Bingwa Yanga Afrika. Tafasiri yake ni maana yake nini? Hata msimu huu Simba tutafunga watu wote. Itahitaji kuchukua ubingwa. Kwa lazima tufunge Yanga tuwe bingwa. Kwa haya ambayo tumeyapata leo, ni homework ambayo tumepewa kwenda kujua wapi tumekosea ili tufanye correction na hatimaye turudi tukiwa imara zaidi, na msimu huu walau tuweze kuchukua taji la NBC Premier League.
Unadhani mapungufu ya Simba yalikuwa wapi haswa mkashindwa kuondoka na alama tatu muhimu dhidi ya klabu ya soka Young Africans hii leo?
Hii leo kwanza kuna eneo la ushambuliaji. Ukiangalia eneo la ushambuliaji alikuwa bora sana, hasa kwenye kugusa miguso kwenye eneo la 14 zone. Ukimwangalia Steven Desse Mukwala amegusa miguso 12 tu kwenye eneo la 14 zone. Katika miguso 12 aliyogusa ni miguso minne tu ambayo alikuwa na mpira mguuni. Maana yake ni miguso zaidi michache ambayo haiwezi kumfanya aweze kupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji leo halikuwa bora kwa sababu hata on target ambazo tumezipata sio za washambuliaji, ni za viungo na mawinga, sio za washambuliaji. Maana yake leo tungekuwa tuko bora kuingiza mpira wavuni, tungeweza kupata matokeo. Yanga wamepata nafasi 6, moja wametumia Pacome, wameweza kupata goli. Sisi tumepata nafasi ngapi? Nafasi nyingi, kuna ile ya Kibu Denis, kuna nafasi ya Mpanzu, kuna nafasi ya Mukwala. Kwa hiyo nyingi tumepata, kuna nafasi ya Kapombe, tumeshindwa kuzitumia kuzibadilisha kuwa magoli. Kwa hiyo ni rai yangu kwa mwalimu kufanyia kazi idara ya ushambuliaji ili wapate muunganiko mzuri, hasa Selemani Mwalimu ambaye ameonekana ni mchezaji mzuri kwa muda mfupi ambao ameingia, kuna kitu amekionyesha anacho mguuni. Muunganiko mzuri kupatikana kwa wachezaji kama akina Selemani Mwalimu na hawa akina Nabi Kamara, wachezaji wapya, nina imani tutakuwa ligi bora sana. Mwisho wa siku ligi kuu Tanzania bara msimu huu inaweza pia ikaamuliwa na mechi ya mwisho ya dabi ya Kariakoo kama msimu uliopita.
Mwalimu anashindwa kumwamini Selemani Mwalimu na kumpa nafasi, lakini kadri anavyozidi kupewa nafasi anazidi kuonesha ubora na ile thamani yake iliyomfanya atoke katika ardhi ya Tanzania na kwenda Wydad Casablanca na kurejea tena katika ardhi ya Tanzania. Pengine hili kwa mwalimu anabidi alitazame na kutafakari kwa makini ya kwamba safu aliyokuwa nayo ikiongozwa na Steven Desse Mukwala, Jonathan Sowah pamoja na Selemani Mwalimu, awe anamwangalia zaidi Selemani Mwalimu kwa sababu kila anachokuwa anampa nafasi ndani yake anakwenda kukifanyia kazi.
Of course Selemani Mwalimu ni mmoja wa washambuliaji hatari sana ambao tunao hapa Tanzania, wana rekodi kubwa, umakini, lakini wanalijua goli, wanaweza kushambulia vizuri, kutengeneza nafasi, good position na scoring opportunity yao ni kubwa. Kama mwalimu leo angempa nafasi hata dakika 40 Selemani Mwalimu, kuna kitu tungezungumza tofauti hapa. Kuna kitu amekionyesha Selemani Mwalimu kwa dakika 10 ambazo ameingia. Mimi nitamani Steven Desse Mukwala pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala pamoja na Jean Charles Ahoua wangefanyiwa mabadiliko mapema sana first half baada ya kurudi. Sikutegemea kama Mukwala angeachwa muda wote huo au Mpanzu angeachwa muda wote huo. Tayari ilionekana kuna shida ya Elie Mpanzu Kibisawala, kashafanywa marking na wachezaji wa Yanga. Wamemmark kwamba ni mchezaji hatari. Kwa hiyo muda mwingi wanacheza naye man to man, hawampi nafasi ya kufanya ya football relaxation, kucheza mpira ambao ameuzoea. Kwa hiyo nitamani atoke yeye ili atoe nafasi kwa mchezaji mwingine ambaye angeingia kuchukua nafasi yake na hatimaye kudeliver kama alivyodeliver Selemani Mwalimu. Ni rai yangu kumpa kwa mwalimu Fadlu kumpa nafasi Selemani Mwalimu, mchezaji ambaye ameonyesha uhai kwenye mechi zilizokuja.
Inatosha sasa kusema ya kwamba maneno ya Ali Shaban Kamwe wanakwenda kugonga kwenye nyundo ndicho ambacho kwenye kichwa ndicho ambacho kimetimia kwa sasa. Mmepiga kwenye kichwa na mmepiga haswa pale ambako palipokuwa pakistahili.
Haya maneno siwezi kuyasadifu au kusema tosha, ni maneno ya kipuuzi, yapuuzwe. Tunajua leo tumecheza mpira na tumefungwa kwa sababu ya mbinu. Wenzetu walikuwa bora second, sisi tulikuwa bora first half, wenzetu walikuwa bora second half, wakaweza kutumia nafasi moja wakapata magoli. Si nafasi ambazo tumezipata tumeshindwa kuingiza mpira wavuni. Hii ni mechi yetu ya 6, hatujapata goli hata moja dhidi ya Yanga Afrika.
Nyie mnajiona bado mnapumua dhidi ya Young Africans? Kwa kumalizia niweke nukta hapa.
Yanga Afrika sio ligi kuu. Yanga Afrika ni sehemu ya ligi kuu. Zipo timu 15